Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bana, mchezo umemalizika hapa KMC Stadium Mwenge, mnyama Simba alama tatu muhimu mbele ya KMC, mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Nipo na wenyewe wanamuita Muhindi wa Simba. Upo vizuri kwanza?
Poa poa ndugu yangu.
Umekuja kutazama mchezo dhidi ya KMC Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Mmeshinda mabao 2-1. Kwanza kwako ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Unajua mwandishi, mimi nilishazungumza toka mwanzo kwamba hiyo mechi za viporo ni mazoezi kwetu. Ya, kwa sababu sisi tuna timu bora, tuna benchi la ufundi bora na kocha bora, kila kitu, yani viongozi bora, kila kitu. Na kingine leo mimi nawauliza, je, watacheza?
Leo
Nawauliza, je, watacheza hawachezi?
kwa nini umeamua kuuliza hivyo leo?
Sio hawataki kucheza. Sasa tumeshamaliza viporo vyetu. Sasa tunawauliza, je, watacheza?
Mmewageukia wao tena.
Unajua mwandishi, kwanza mimi napongeza sana management ya KMC kwa kuliona umuhimu wa uwakilishi wa taifa kwa Simba Sports Club. Kweli nawapongeza sana na nakiri kwamba walichoamua wameamua kwa faida ya taifa la Tanzania. Unajua sisi ni wawakilishi pekee tunawakilisha taifa la Tanzania na East Africa, Afrika Mashariki na Kati ni Simba pekee.
Kimataifa.
Kwa hiyo kwa hilo kwanza nawapongeza sana kwa maamuzi waliochukua, na kama hayo maamuzi wasingechukua, kama mechi ingechezwa Tabora, tungewapiga zaidi ya hizo mbili,
Kama mechi KMC wangepeleka Tabora?
tungewapiga zaidi ya mbili. Tumewaheshimu kwa vile wao wameka heshima la taifa kubwa Simba Sports Club kwamba mechi ichezwe KMC. Bila hivyo tungewapiga zaidi. Ndio
Laiti kama KMC mechi wangepeleka Tabora, kipigo kingekuwa kikubwa zaidi ya hiki.
tena kabisa hiyo, yani wakielewe hicho. Kwa hiyo tunawapongeza tena kwamba wamepunguza kipigo chao.
Umemtazama Dese Mukwala leo hii kambani magoli mawili. Performance ya Dese Mukwala ni performance ya aina gani kwa upande wako? Analizisha kuwa mshambuliaji wa Simba mpaka hivi sasa ambaye Simba alimsajili katika dirisha hili?
Unajua mwandishi, mimi sizungumzii Mukwala peke yake, mimi nazungumzia kwa jumla timu yangu. Timu yangu ni nzuri leo, angalia performance anayocheza Mutale.
Kwa nini watu mnakuwa mnamuimba Mutale mechi takriban 3 mpaka 4 kwamba hii ndiyo ile SGR ambayo ilikuwa inatakiwa, ambayo Ahmed Ally alikuwa anaizungumzia?
Unajua mwandishi, tulikuwa tunamwimba Mutale. Hiyo Mutale amewekwa, amekalishwa na Fadlu Davids. Sawa bana, kwamba amemlea kama mtoto mdogo. Unajua huyu Fadlu sio kocha tu wa Simba, tukiri kwamba ni kocha, ni rafiki na ni mlezi wa wachezaji. Ndio maana leo amekaa na Mutale na leo performance ya Mutale tunaiona. Ndio
Kwako unaizungumziaje performance ya Mutale?
ni superb, amebadilika. Yani Mutale ambaye tulikuwa nasema kwamba maana asingesajiliwa leo, kweli amedhihirisha kwamba anafaa kuichezea Simba,
Mutale leo hii amezilisha kwamba kwa hiyo yule Mutale wa Power Dynamos ndio huyu ambaye tunamuona hivi sasa.
anafaa kuichezea Simba. Ndio wewe tulikuwa tunamtaka sisi wakati anacheza Power Dynamos, performance yake ambayo alikuwa nayo ndio hii anatuonyesha, na pengine zaidi ya hiyo. Ndio
Simba viporo vyote ameshinda vya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ni ishara gani kwa RS Berkane kwa namna ambavyo anaangalia takwimu za Simba kuelekea fainali?
unajua mwandishi, leo jezi walizovaa KMC ni jezi za zimefanana na Berkane. Kwa hii ni salamu hizo ni salamu tunawapelekea Waarabu.
Leo jezi? Ushindi wa leo wa Simba dhidi ya KMC?
Yaani mimi nasema hivi, au majezi waliovaa leo KMC inafanana na huyu Mwarabu, ndio tunawapelekea salamu.
Na RS Berkane.
Na mimi naomba hebu njoo bwana, njoo.
Bwana Uchebe unahitaji.
Huyu utopolo huyu. Sasa huyu mimi namuuliza kwamba je, mtacheza amchezi?
Sema Yanga timu kubwa bwana.
Uchebe unatakiwa ujibu.
Wewe unataka tucheze nini?
Mimi nataka mcheze mpira na sisi.
Una uwezo wa kuirudisha tarehe 8 ikarudi?
Tarehe nane si mmetukimbia?
Ngoja sikiliza. Hebu tuambie tarehe 8 aliyekimbia ni nani?
Tarehe 8 wewe kikanuni, ngoja nimalize kuongea.
Ngoja, aliyekimbia ni nani?
Kikanuni umenizuia. Sawa? Ndio maana mimi
Hapo hapo naomba nikuulize. Ukizuiliwa kutokufanya mazoezi yako ya mwisho, inakuruhusu kwamba usicheze mechi?
nafuata kanuni.
Ngoja, inakuruhusu hiyo hiyo kanuni.
Umenielewa? Inakuruhusu kutocheza mechi.
Sasa kanuni inasemaje nikuulize wewe?
Kanuni inakwambia hivi ya 17 kifungu kidogo 45 kwamba timu mgeni ana uhuru wa kufanya mazoezi siku moja, angalau siku moja muda husika wa mchezo.
Sasa kwa nini mmetuzuia?
Ngoja taratibu. Lakini kifungu kidogo hicho cha 17 pia kinakwambia usipofanya mazoezi yako ya mwisho haikunyimi au haimaanishi kuto kucheza mechi au kuahirishwa kwa mechi. Nani aliandika barua kusema haleti timu?
Sasa ngoja ni sawa, haya, ngoja nikwambie.
Mtu wa kwanza kuandika barua.
Ngoja nikwambie. Wewe unasema yote nimekubali.
Umekubali.
Sasa wewe umepinga TFF, umeipinga na bodi ya ligi umeipinga.
Yes, nimeipinga.
Ukaenda kasi.
Ndio.
Kasi wamekuamuru nini?
Kasi sikupeleka kesi. Nataka nikwambie.
Jibu swala, usiongee maneno mengi.
Nimeambiwa nirudi nikae na bodi ya ligi na TFF.
Jibu swala moja. Sasa ulichofanya nini?
Nilichofanya nini? Nilikuwa nimefaili, nilikuwa kutoa taarifa kwamba huku kuna madudu.
Ulichofanikiwa nini? Sasa si hapo tarehe imeshapangwa.
Yes.
Sasa mimi nakwambia hivi, wewe kama unaona bado huu muda haukutoshelezi kucheza na sisi, sisi tuombe, tuko tayari kukupa muda bado, ili mimi nakutaka.
Sikiliza. Sikiliza. Kama wewe ulivyoomba tarehe 8. Tarehe 8 si uliomba kwamba bado.
Ya tarehe 8 amepita.
Ngoja.
Sasa hivi tarehe 15 tunaongelea.
Sikiliza, tunaweza ngoja.
Umesikia? Sasa hivi tunaongelea tarehe 15.
Ndio. Tarehe 15.
Sasa wewe kama tarehe 15
Haya, nikuulize, naomba nikuulize. Una uhakika tarehe 15 utaleta timu?
kama usipoleta ndio hivyo.
Una uhakika utaleta timu?
Kama usipoleta umenikimbia.
Sawa, ngoja mimi, ngoja sikiliza, mimi si timu mwenyeji.
Tena mara pili umenikimbia. Wewe kama usipoleta timu
Mimi si ndo nakukaribisha wewe. Una uhakika tarehe 15 upo tayari kuleta timu?
na ndo mimi naleta timu.
Ngoja kwa.
Mimi hata sasa hivi nakutaka.
Haya, kwa nini nyuma ulikimbia?
Mimi sasa hivi nakutaka.
Ngoja. Kwa nini nyuma ulikimbia?
Nini? Mimi sijakimbia.
Ngoja, ulifanyaje?
Mimi nimefuata kanuni.
Ulifanyaje?
Mimi nimefuata kanuni.
Kanuni ipi ilikupa wewe kibali cha kutokuleta timu?
Sasa wewe tarehe si imepangwa. Tarehe si imepangwa.
Ngoja.
Tarehe si imepangwa. Sasa mimi nataka uje uwanjani.
Unakuja.
Utakuja uji.
Wewe unafuata kanuni matamko.
Wewe jibu swala langu. Utakuja uji.
Ngoja. Wewe sikiliza, wewe unataka nije?
Wewe jibu. Mimi nataka uje.
Unataka nije?
Mimi nakutaka hata sasa hivi.
Haya, okay fine, sikiliza. So nataka mimi Yanga nije, naleta timu yangu.
Leta.
Una timu ya kushindana na Yanga?
Leta alafu mkabe Mpanzu.
Ngoja, una timu?
Maana nini mmemkimbia Mpanzu? Sasa leta timu alafu mkabe Mpanzu.
Hebu nikwambie. Umesikia?
Mimi bana, sikiliza Uchebe, sikiliza.
Ngoja taratibu, taratibu, taratibu.
Ngoja nikwambie, ubingwa tunachukulia kwako.
Unataka nimkabe?
Ubingwa tunachukulia kwako.
Umesikia? Mimi nataka nikwambie mzee wangu, umri wako umeenda, usiwe na pressure, umesikia? Sisi Yanga boli linatembea na linazungumza. Ukitaka umuone, ngoja taratibu, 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 taratibu.
Boli gani? Una timu gani ya kutembeza boli? Una timu gani?
Ukitaka ujue ubora wa Mpanzu, ukitaka ujue ubora wa Mpanzu, njoo acheze na Yanga. Ukitaka ujue ubora wa Mpanzu, aje acheze na Yanga, ndio baadaye uje useme Mpanzu ni bora au sio bora. Yanga ni kipimo cha wachezaji cha vilabu vyovyote barani Afrika.
Nimekukubalia.
Kwa hiyo leta timu yako.
Ulichoongea umeongea ukweli. Sasa mimi nataka uje uwanjani.
Leta huyo Mpanzu. Mimi sina shida, nakuletea.
Yaani hiyo umeongea ukweli. Sasa mimi nakutaka uje uwanjani.
Nakuletea timu, nakuletea timu.
Shida yangu ni hiyo tu.
Si unataka timu? Timu nakuletea.
Basi waambie mimi naomba mwandishi kwamba hao watu wawe na elimu. Unajua hao wamekosa elimu. Sasa hivi mimi nasema hivi, hao washabiki wao, wanachama wao wawe kitu kimoja, wakubali kwamba tunataka kuipeleka Yanga wacheze. Sawa bwana, na washawishi viongozi wao, kwa sababu watu ndio wanawaribia mipango viongozi wao. Viongozi wanataka wacheze mechi, lakini hao wakina Uchebe hao ndio wanataka wanatukimbia.
Viongozi wanataka mechi kwamba viongozi
Sasa mimi nashauri, umesikia ndugu yangu, kwamba washaurini kwa viongozi wenu kwamba ingizeni timu alafu tuone.
Hebu sikilizeni, sikilizeni. Sasa ipo hivi, tunataka msirudie ule utoto mliofanya mwanzo. Utoto mliofanya tarehe 8 hatuhitaji tena. Ngoja, ngoja, taratibu, taratibu, taratibu.
Nasema hivi, mkituzuia
Alikuzuia nani? Alikuzuia nani? Ngoja, ngoja.
ninyi ndio mmetuzuia makomando zenu.
Tuletee, ngoja. Ndio maana sisi, hebu sikilizeni, ngoja tuambie kwa faida ya wadau wanaofuatilia mpira, sawa? Kupitia Sanga TV. Sisi wana Yanga hatuna ugomvi na Simba.
Alafu unajua mwandishi hapo kitu kimoja ngoja.
Moja, ngoja tuongee. Ngoja niongee. Ngoja.
Kitu kimoja kinadhihirisha nini? Kwamba leo meneja wa uwanja ametimuliwa.
ametimuliwa. Hii ni tafsiri gani?
Hiyo ni yani, hiyo ni kitu wazi kwamba wamefanya madudu yao.
Ngoja, ngoja niwaambie. Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu sikilizeni, sikilizeni. Ngoja, ngoja, ngoja.
Hao watu wa madudu.
Hawa bwana, hivi nyinyi taarifa mnachukua wapi?
Kwa
Meneja wa uwanja hajatimuliwa.
nini?
Meneja wa uwanja sasa hivi amepandishwa cheo, ni meneja wa viwanja vyote Tanzania. Umenielewa?
Karudishwa wizarani.
Ngoja, sikiliza.
Karudishwa.
Ndio hivyo sasa, ni meneja wa viwanja vyote Tanzania. Umenielewa?
Hiyo mnadanganyana.
Katoka chini kwenda juu. Umenielewa? Katoka chini kwenda juu. Viwanja vyote sasa hivi Tanzania yeye ndio mkaguzi. Ndio anaye, ngoja, ndio maana nakwambia, ndio umesikia, ndio maana wanawaambia wewe sikiliza.
Hebu niletee. Wewe kama unasema hivi, hebu niletee uthibitisho huo.
Unapokuja hapa uje na data. Umenielewa?
Basi na wewe unaongea sio?
Ngoja.
Na wewe sio unaongea hivyo.
Ndio.
Basi niletee uthibitisho huo kwamba kapandishwa cheo. Wewe wacha bana.
Katoka chini kwenda, ngoja kwanza.
Acheni.
Ndio maana nataka niwaambie, umesikia?
Unajua mwandishi, mimi bana nasema hivi kwamba sisi sasa hivi tunataka kufungua chuo cha elimu kwa viongozi au viongozi wao mbumbumbu.
Shukrani, tuweke nukta kwa leo. Shukrani sana Uchebe, shukrani Mwini.
Yes, mimi lakini bado nataka nimpe elimu bwana hao Watanzania wote. Sisi Yanga hatuna ugomvi na Simba. Kwenye huu mgogoro ambao